Kwa nini Daudi aliingia katika ile vita? Yeye alijiamini akiwa ndani ya Mungu. Na hiyo sasa ndio nataka tuangalie sana, kujiamini ukiwa ndani ya Mungu. Si ukiwa tu hivi hivi, ukiwa ndani ya Mungu. Unaweza jiamini hata kama hauko ndani ya Mungu, unaweza jiamini, lakini hiyo mimi si uko sure nayo. Hiyo yenye uko ndani ya Mungu, hiyo mimi sijui hiyo. Hiyo si uko sure nayo. Na sasa hiyo mimi sitaongelea hiyo, lakini mimi nitaongelea yenye ukiwa ndani ya Mungu. Katika hii vita ambayo tunapigana ya Ukristiano, katika hii vita ambayo tunapigana, kuna mambo mingi sana ambayo sisi wenyewe hatujajiamulia sisi wenyewe, tuliamuliwa. Kuna vitu mingi sana ambazo umevalishwa, ambazo hata saa hii ukijaribu kutembea unasikia hauwezi. Ni kuvalishwa, umevalishwa. Bwana asifiwe.
In a world full of uncertainty, there is one thing that remains constant, the love of God. At AIC Jirani, we are a community of believers passionate in sharing that love with the world.
From our vibrant worship services to our community outreach programs, we are committed in making a difference in the lives of those around us.
AIC Jirani, where love is the language and everyone is welcome.
Bwana asifiwe. Mtu akiwa hapa anaona watu wengi ambao sikuwa natarajia hivi. Nashukuru sana kwa wakati huu ambao Mungu ametupa ili tukaweza kusikia neno lake. Tumesomewa somo ambalo ni refu sana, na pia mahubiri itakuwa marefu tu hivyo. Kwa hivyo tutalala kidogo. Bwana asifiwe. Tugucoka hanini niguo twiharirie gukoma mathaa ta merĩ ũguo, kama 2 hours hivi itakuwa mzuri. Before tuingie kwa neno, ningetaka kusema kama kiongozi wa ibada ambavyo ametutangazia, kuna zile vitu tulikuwa tumejaza ambazo mtu angetaka kuhusika katika kikundi tofauti tofauti. Hizo record bado tunaenda through, na kuna wengi sana ambao wamesema wanataka kujoin choir na hawajajoin. Tafadhali tuweze kuona Mama Wangai kujoin choir. Wenye walijiandikisha wanaweza taka kujoin choir, na hata mwenye anasikia ako na hiyo mwito aone Mama Wangai aweze kujoin choir. Kuna wale ambao walisema wanataka kujoin praise and worship na ni wengi. Tuweze kuona Karo, tuungane na Karo pamoja na kikundi cha Joy Bringers ambao walikuwa hapa siku ya Jumapili. Tuliweza kuongea hiyo, tukasema Joy Bringers waungane na Karo wa form praise and worship team. Yote tunafanya kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Hata kukiwa na hii kikundi na hii na hii, yote ni ya utukufu wa jina la Mungu. Hakuna kikundi ambayo inatengenezwa ya kujisifu wewe mwenyewe. Yote ni utukufu wa nani? Wa Mungu. So wenye ambao walijiandikisha kujoin praise and worship, tuweze kuona Karo, tushirikiane sisi wote, at least tuweze kukua na hiyo kikundi strong ya praise and worship. Kuna kikundi ambacho bado kinaendelea cha ushering. I think mmeona kadhaa na bado itakuwa inaendelea. So ambao ni wageni, kunao ambao wako na badge, naweza waona na wanaweza kukuelekeza vyenye ungetaka kufanyiwa. Bwana asifiwe. Matangazo yangu Imefika mwisho. Sasa tuingie katika mahubiri. Kama ningekuwa Reverend Gure ningesema ndugu zangu na dada zangu, nawakaribisha sana katika neno la siku ya leo. Lakini kwa sababu mimi ni mnenaji wala si mhubiri, tutaenda tu direct. Tena unajua tena kama ingekuwa mhubiri, ingekuwa kwanza nimesema majina yangu. Oh, majina yangu naitwa Peter Gachoka. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimejaliwa kuwa na mke mmoja. Sasa nimekuwa mchungaji, sasa nitangaze mpaka bibi. Nimejaliwa kuwa na mke mmoja na watoto kadhaa. Sasa kama ningekuwa pastor ningesema bibi yangu mke asalimia watu. Lakini kwa sababu saa hii mimi ni mnenaji, sitasema hiyo. Kichwa cha leo ama mada ya leo ni kujiamini ukiwa ndani ya Mungu. Being strong when you trust in the Lord. Kuanzia tukiwa wadogo ama wakati tulikuwa Sunday school, tumeishi kusikia hii hadithi ya Daudi na Goliath. Lakini leo kuna mambo kadhaa wa kadha nataka tujifunze kutokana na hii story ya Daudi na Goliath. Mara kwa mara ambao kwenye mitandao, kuna siku kulikuwa kumetayarishwa vita. Ilikuwa kati ya, alikuwa anaitwa Majembe, au mwingine alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani? Mabavu. Na kuona ile vita, VIP ilikuwa inalipishwa 10,000 kuingia pale kuona hiyo vita ya Majembe na Mabavu. Na I think hiyo vita kuna watu walitajirika sana na ile vita, ambao mimi ninaona kama ilikuwa tu mchezo wa kuigiza. Kuna ambao walitajirika sana, akina Obina, hata Majembe na Mabavu. Kuna pesa ambazo walipewa mpaka na Ruto kutokana na ile vita. Vita ya kimwili. Tunataka tuangalie vita ama kujiamini ukiwa katika Mungu ama ukiwa ndani ya Kristo. Tunaona huyu jamaa anaitwa Daudi. Kuna mahali amedescribiwa pale chini, anaambiwa wewe kijana mdogo mwekundu na handsome, mwenye anatabasamu. Yaani unajaribu kupiga hiyo picha, huyu Daudi kwani alikuwa anakaa namna gani? Na kwanza umeambiwa pale na yeye alikuwa last born kama mimi katika nyumba ya Jesse. Lakini huyu Daudi kwa kujijaza ama kujiamini, alikuwa anajiamini sana. Alikuwa anajiamini sana. Daudi akienda pale katika ile vita, jambo la kwanza ambalo ningetaka mulielewe vizuri, Daudi hakuwa anaenda kwenye vita. Daudi hakuwa anaenda kwenye vita. Daudi alikuwa ametumwa na baba yake apelekee ndugu zake chakula. Bwana asifiwe. Yeye hakuwa anahusika katika vita. Akaenda akakuta amebeba chakula yake awapelekee ili aende akachunge. Kazi yake ilikuwa tu ya kuchunga, kukaa huko na mbuzi na wanyama pori. Lakini pale ameenda kupeleka chakula, kupelekea wale ambao wamechaguliwa na baba yake, wale watatu ambao ni strong, firstborn, wale watatu ambao ni wakubwa, ameenda kuwapelekea chakula ili waweze kupigana katika ile vita na Wafilisti. Kufika pale, Daudi anakuta wote wameingiza maji. Bwana asifiwe. Hawa wamechaguliwa kwa sababu wako na nguvu, kwa sababu ni wazee, kwa sababu kama ni kurusha mshale watarusha vizuri, kama ni kurusha mkuki watarusha vizuri kwa sababu wako na nguvu. Daudi na yeye juu ni kijana mdogo, ameachwa yeye akachunge kwa sababu yeye hafai katika ile vita. Yeye hastahili kuhusika katika ile vita kwa sababu yeye ni mdogo. Tunaona Daudi akifika pale anakuta watu wamechanganyikiwa pale. Haka kama mtu kanajua kujijaza sana. Daudi yani anaangalia hivi anashindwa. Hawa baka huyu mtu huyu baka hajatahiri. Ni nini hii? Sijui kama unaona hiyo kujijaza. Nakumbuka tukiwa primary school. Sijui kama bado hiyo mambo inakuaga. Juu yetu ilikuwa ile ya kitambo ya 844. Most of boys ukifika class 7 maybe mzazi asikie huyu anaguruma sana, huyu hastahili kupita hapa, hata miaka yake hastahili kupita. Maybe alikuwa anapelekwa chandoni. Sasa akirudi kule shule alikuwa anajijaza. Yeye hataki kushirikiana na hao wengine ambao hawajatahiri. Yeye sasa anajijaza pale. Sijui kama bado hiyo mambo inakuwa siku hizi, mama wangu, juu ni mwalimu. Siku hizi watu wako equal. Sasa wakati yetu ilikuwaga hiyo. Na ukijaribu kutusiwa na ama mtu wa kuchokoze ambaye yule sasa unaona huyu bado hajatahiri huyu, ulikuwa ungejijaza sana na umpige vita mbaya sana. Hata haka kama mtu kanaitwa Daudi kalikuwa kanajijaza tu hivyo, kanashindwa hii ni nini? Kitu kingine Daudi I think ilifanya ajijaze ni kusikia mtu atapewa nini kisha maliza hii jamaa, mtu akimalizia anapewa nini? Na tumesikia pale ahadi ambazo Sauli alikuwa amepeana pale. Utapewa utajiri mwingi, utapewa msichana wake sijui umuoe, baba yako ataondolewa tax. Kwa hivyo mambo ya tax I think ilianza kitambo, haikukuja na Kasongo, ilianza kitambo. So hiyo mambo yote I think Daudi akaangalia akashindwa, na hawa watu wote wako hapa wanashindwa tu na hiyo. Daudi akasema yeye ataenda katika ile vita. Sasa amesahau mambo ya buzi, sasa ameona sasa aingie katika vita. Kwa nini Daudi aliingia katika ile vita? Yeye alijiamini akiwa ndani ya Mungu. Na hiyo sasa ndio nataka tuangalie sana, kujiamini ukiwa ndani ya Mungu. Si ukiwa tu hivi hivi, ukiwa ndani ya Mungu. Unaweza jiamini hata kama hauko ndani ya Mungu, unaweza jiamini, lakini hiyo mimi si uko sure nayo. Hiyo yenye uko ndani ya Mungu, hiyo mimi sijui hiyo. Hiyo si uko sure nayo. Na sasa hiyo mimi sitaongelea hiyo, lakini mimi nitaongelea yenye ukiwa ndani ya Mungu. Bwana asifiwe. Tunaona pale mpaka Daudi akienda kwa Sauli kusema yeye ataenda kupigana ile vita. Sauli anashindwa sasa, huyu anaongelea nini? Vigogo ziko pale, vijidume kubwa kubwa pale ziko pale, na sioni mwenye anaenda kupigana na yule Mfilisti. Lakini haka kanaongelea nini? Haka kamezoea mambo ya kuchunga mbuzi. Lakini kuna maneno ambayo Daudi aliambia Sauli. Yeye ataenda kupigana na yule Mfilisti ambaye amefanya Mungu wa Israeli akosewe maana. Mungu amedharauliwa kwa sababu ya Mfilisti huyu mmoja. Mimi niko hapa, nitaenda kupigana na yule Mfilisti ili Mungu aitwe Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa Daudi ameanza kujijaza sasa. Wakati Sauli alisikia ile maneno, Sauli akaanza kumtayarisha. Kama ni sawa, anza kumtayarisha. Hapa kuna point nyingine bado nataka tuone. Daudi ameanza kuvalishwa nguo za Saul. Na Daudi tumesoma ni kijana mdogo. Ameanza kuwekwa vitu zingine za Saul. Leo hii kijana nikiweza mvaisha hii koti yangu, I think itafika huku kwa magoti. Ni kweli? Umvalishe helmet na ni mdogo, itamfunika mpaka macho. Daudi si yeye alikuwa anajivaisha zile nguo. Alikuwa anavalishwa. Bwana asifiwe. Alikuwa anavalishwa. Wakati alivalishwa hizo zote, akajaribu kutembea, akaona hawezi. Daudi akajaribu kutembea, akaona hii siwezi. Alikuwa amevalishwa na Sauli. Lakini sasa Daudi yeye mwenyewe akajivua. Bwana asifiwe. Daudi akiruta. Nĩ gwĩkĩrwo ekĩrĩtwo, no nĩwe wacokire kwĩruta. Wakati alisikia hii hata nifanye nini sitawezana nayo, Daudi yeye mwenyewe ni kujitoa, alijitoa. Siku hii ya leo, katika hii vita ambayo tunapigana ya Ukristiano, katika hii vita ambayo tunapigana, kuna mambo mingi sana ambayo sisi wenyewe hatujajiamulia sisi wenyewe, tuliamuliwa. Kuna vitu mingi sana ambazo umevalishwa, ambazo hata saa hii ukijaribu kutembea unasikia hauwezi. Ni kuvalishwa, umevalishwa. Bwana asifiwe. Kunao ambao wamevalishwa vitu vingine mpaka zinafungiliwa huku kwa, zinaitwa nini? Huku kwa johero. Unajaribu kusifu Bwana, unasikia siwezi. Ukikumbuka kuna kitu kingine nimewekwa, umevalishwa. Bwana asifiwe. Kuna wengine ambao wanategemea mtu. Wamevaa ati nisipofanya Baba Wangai, wacha nitumie Baba Wangai juu ni rafiki yangu. Baba Wangai asiponielekeza siwezi fanya. Umechukua Baba Wangai umemvaa hivi, hauwezi fanya kitu kama hujaambiwa na Baba Wangai. Bwana asifiwe. Mungu leo anatuambia aje? Tutoe. Haleluya. Tutoe hizo nguo ambazo tumevalishwa, tujitoe sisi wenyewe ili tuweze kumtumikia Bwana. Haleluya. Kuna wengi sana ambao wanaamini watu sana. Kuna wengine wanaamini mchungaji, kuna wengine wanaamini kiongozi wa kina mama. Asipotuelekeza, sio mpaka ukienda mahali unasikia Mama John alikuwa amekuja leo. Hakuwa. Ai, hata kesho hiyo semina sioni kama nitaenda. Jivue. Mama John anatafuta ako na uokovu wake, kuwa na yako. Jivalishe yako wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Wacheni kutegemea ambazo tumevalishwa. Tutegemee yako wewe mwenyewe ambayo inatokana na Mungu. Bwana asifiwe. Daudi anatoa, akazitoa zile, akabaki vyenye alikuwa anaenda kuchunga yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe. Tunaona pale Daudi akienda kukuta hii jamaa inaitwa Goliath. I think kama DJ Afro angekuwa ile wakati. Unajua DJ Afro? Kama angekuwa ile wakati, angeanza ile kutangaza ile yake. Alright. Ngojeni sasa muone vyenye haka kamutu katafanyiwa. Juu sasa una imagine tumeambiwa zile vitu huyu Goliath alikuwa amevaa. Sijui urefu yake, sijui ni futi 6 na mkuki yenye ako nayo, sijui ni bros. Kofia yenye amevalishwa, na anaenda kukutana na kamutu ambako hakana kitu. Lakini ile Daudi alikuwa nayo ndio ilikuwa ya maana. Alikuwa na Mungu ndani yake. Bwana asifiwe. Leo hii tunapigana vita kadhaa wa kadha. Tukiwa kanisani, tukiwa manyumbani, tukiwa makazini. Na I think wenye wameshaienda interview mahali, wameshai kukutana na hii. Unaenda, ukiangalia kata zenye uko nazo, uko na class 8, birth certificate ya form 4, certificate ya form 4 na living certificate ya kuongeza, ati hiyo ni an added advantage, living certificate. By good luck ukaenda, maybe mzazi akakusomesha computer, umebeba hiyo ka certificate ya computer is another added advantage, umeenda interview. Izeni hapa vijana, umeenda interview, hiyo ndio uko nayo sasa, hiyo ndio silaha yako. Maybe watu wengi mkiwa mmekaa pale, kuna siku nilikuwa nimeenda interview, kulikuwa si kitambo sana, I think I was, by then I was that. Sasa nilikuwa naenda interview huko G4S ya udereva. Wacha nifike pale, unasikia, unakuta, sijui kama umeshaona vijana wanavaa tu kofia kama inua hapa juu hivi. Unajua huyu anaendeshaga mahewa huyu. Umeshaiona hao wanavaa kakofia kamejiinua hapa juu. Most of the time hata ukikutana huko kwa barabara usikie amepiga paralila hivyo na hiyo kakofia hivi juu, unaona huyu kweli ni driver. Alafu kwanza akigurumisha unaona anazungusha hivi. Sasa mimi nilikuwa nimeenda pale, niko na hizo sasa venye nilikuwa nimetaja, na nimeongeza ingine hapo sijui ya Rocky Driving School. Haya. Nilikuwa nimebahatika nikaenda huko Kiti. Sasa naongelea sasa kuhusu hiyo idara ya udereva. Nikafanya hii mambo ya umechanic na nini. Sasa bado niko na hiyo ka certificate hapa. Kufika pale nikakuta watu kama 5,000 hivi. Na watu wamekuja interview. Sasa mkiongea hapo na watu, qualification ya kwanza ilikuwa ukue 30 years and above. Sasa hiyo naona hiyo nimepita, hiyo iko sawa. Sasa hiyo ingine ukue na experience ya 5 year experience. Sasa unasikia mwingine anakuambia mpaka akiwa hapo unasikia anapigiwa simu, hiyo lori ya mchanga leo sitakuwa, lakini nimetuma driver mwingine, kuna mahali ni, na imagine sasa huyu ako more qualified than me. Mwenye anaendesha mguu 10. Mimi nimezoea kapasono. Huyu ni more qualified than me. Lakini kwa watu wote wenye tulikuwa hapo, mtihani ilikuwa moja tu, hata si mingi.
Moja. Ijapokuwa ni venye nilikuwa miaka imeendaenda, sikuwa nafanya mazoezi, ningekuwa nimepita. Moja tu. Uiname, ushike masikio, uende mita 100 huku na urudi ingine mita 100 hapa. Na umewekewa dakika zenye utaenda. Hakuna kitu ingine ulikuwa unahitajika. Wale wote walikuwa pale, hakuna hata mmoja alitoboa. Hakuna. Sasa sometimes unaweza enda mahali unatajua vitu zenye mtu ako nazo, unaona amebeba vitu mafaili hivi baka zingine baka unaona anafungua hivi, sijui hii ni digrii ya ngapi, anaangalia anaiweka kando, anafungua ingine hivi. Wewe kuwa na Yesu ndani yako. Bwana asifiwe. Tegemeo yako iweke kwa Mungu, na utakuta mahali pengine hata kuna ingine nilikuwa mimi nimepitia mambo mingi sana. Bwana asifiwe. Kuna ingine jamaa alikuwa ametoka South Africa, anataka kwenda Rorashio huko Keno, jamaa wa Nakuru. Sasa akasema atafutue mtu mwenye ataenda kuchukua video. Sasa mimi nikapigiwa mtu simu na rafiki yangu. Watu wanaenda huko na ma professional cameras, mwingine anaweka hapo 5. Ai, mpaka naona hizi huyu hata kama unaenda kupewa hauwezi pewa. Mwenye anakupea kazi ametoka South Africa. Sasa mimi na ujanja yangu ambayo Mungu alinipea, nakaa pale. Nikaambia Mungu, nipe kibali, favor ya Mungu ikuwe juu yangu. Sasa mtu anaenda pale, kuna watu walikuwa wamepea kazi, wamtafutie sasa mwenye atafanya hiyo kazi. Huwa anaenda anaambiwa, anaelezea, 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 atafanya hivi, atafanya hivi, atafanya hivi. Anaelezea, sawa, nipe namba ya simu. Utalipisha pesa ngapi? Anasema yake. Sawa, enda. Mwingine na yeye anakuja na vitu zake, anaelezea, anaelezea, anaelezea. Utalipisha pesa ngapi? Sawa, enda. Sasa mimi nikajua hii kusema ukweli hata nitake, ninaona sasa itakuwa ngumu. Lakini nikitembea pale nilikuwa naambia Mungu tu kibali yako, wacha nikubariki hapa. Unajua vile nilifanya nikiwa pale sasa, nikiangalia tu hivi na ujanja, nikaona mtu wa mwisho alikuwa amelipisha, mwenye alikuwa amelipisha pesa mingi sana, ilikuwa 40,000. Nikasema sasa, ai huyu. Nikasema na mimi juu hapa sioni, mimi nikalipisha 45,000. Na nikawaelezea nini nini nini, nikapeana zangu. Sasa hiyo niko na maji. Kienda mahali jijaze hata wewe. Niko na maji na chupa, niko tu pale naongea, nafunua kidogo, naenda kukunywa lakini sitakunywa, narudisha, nafunika. Unaona hiyo njaro? Unafunua, unaenda kukunywa, unarudisha. Sasa nikawaelezea. I remember very well siku hiyo moonlight ilikuwaga hapa. Sasa nikasikia tu wakisema mambo ya transport, sijui watatafuta Nissan ngapi, sijui Nissan 3. Nikaambia hapana, that is very expensive. Si tutafute basi. Sasa hata sijapewa kazi. Sijapewa baka kazi. Mmoja akauliza basi inaweza lipisha. Nikamwambia basi inabeba watu wote na maybe watalipisha pesa tu kidogo kuliko Nissan hii hii hii. Wacha watu waende wakiwa pamoja. Tena nikiwa sasa pale nikifanya coverage, nitaanza kufanya coverage ya watu wote. Sasa hiyo hata nimejipea kazi na sijapewa. Nikamaliza kuelezea, sawa. Nikaambiwa nipeane namba. Nikapeana na mimi nikaenda. Najua sasa hiyo mimi nimeondokea. Jioni hiyo niliambiwa mimi ndiye nimepewa kazi. Na nimelipisha zaidi kuliko wale wengine, kuliko baka na wa 10,000 hakupewa, wa 20 hakupewa. Kwa sababu gani? Kibali ya Mungu ikiwa juu yako, hakuna kitu ambacho inaweza kukuweza. Wacha tutafute, tuangalie, tuweze tutafute uso wa Bwana na tuweze kujijaza ukiwa ndani ya Mungu. Daudi anajijaza, anaambia hii jitu Daudi Goliatho, Ati nitakuua, nitakukata shingo, na hana mpaka panga. Hana. Umesikia mahali Daudi alikuwa na panga? Hakuwa. Lakini anajijaza anasema atamuua na hana. Bwana asifiwe. Lakini ako na imani ataipata kwa sababu ya kutegemea Mungu. Daudi anajijaza hii, sijui leo hii utakuliwa na mwili yako itakuliwa na wanyama wa pori, sijui nini. Na hana panga, ako na mawe. Ena ihiga na kigutha. Na araria ũhoro wa gũtema mũndũ, na ena ihiga na kigutha. Bwana asifiwe. Sijui kama unaona hiyo kujijaza ukiwa ndani ya Mungu. Lakini sasa ile Daudi anamwambia, wewe umenikujia kwa upanga na mkuki, lakini mimi nakukujia kwa jina la Mungu ambaye aishie milele. Bwana asifiwe. Hiyo ni kitu ya maana sana. Leo hii unaweza kuta watu wengi umevurugwa pande hii, unavurugwa pande hii, unavurugwa pande hii. Wachana na vita ya kimwili. Wachia Mungu vita akupiganie. Bwana asifiwe. Wachia Mungu vita akupiganie. I think wakati Daudi alikuwa anaangalia zile vitu huyu mtu ako nazo, kuna kakitu tulikuwa tunasoma tukiwa high school. Hata kama sikushika sana mambo ya chemistry, sikushika sana. Kuna kakitu kalikuwa kanaitwa catalyst. Na mwalimu wetu akatuambia, sijui kama alinidanganya, akatuambia catalyst ni substance inayotumika ku speed up reaction ya chemical. Sijui kama alinidanganya hapo baba Wangai. Aliniambia ukweli. Aliniambia ukweli. Sawa. Hiyo I think kwa chemistry mzima hiyo tu ndio nilishika. Hiyo tu ndio nilishika. Catalyst. Ako kakitu si chemical, ni substance ambayo inatumika ku speed up reaction ya chemical. Last Sunday tuliambiwa kuhusu Nehemia akienda kujenga ukuta. Kulikuwa na akina Tobias wamekaa pale wanamchekelea. Huwa ninaangalia hao watu naona hao walikuwa catalyst. Juu hao watu walifanya Nehemia atie nguvu. Bwana asifiwe. Catalyst katika maisha yetu ya Ukristo ni watu wa maana sana. Ni watu wa maana sana. Kwa sababu wani ni uguka wĩrwo, ai wani na by the way, leo unakaa msichana. Hebu tupige mama Ani makofi. Mimi hata sikuwa namjua tukienda pale kwa nini, tukienda kuiba pale, nilikuwa nashindwa kwani kuna gani wamejoin. Wengine watakwambia mama Ani, ai sasa wewe na miaka yako utaweza kuchukua hii makinyaa hivi kuruka hivi, si magoti italia. Lakini hiyo catalyst, chukua hiyo kitu kama that catalyst uweze kutia bidii katika Ukristo wako. Bwana asifiwe. Kuna wengine watakuja hapa wakwambie, sasa huyu anatutangazia matangazo inakaa namna gani? Tangaza kabisa. That is a catalyst. Huyo catalyst ndiye atafanya uone ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Hebu niwape ka historia kengine hapa kadogo tu. Nini nyendete tũrũgano mũno tondũ nĩtũbundithagia maũndũ. Siku moja wakati wa winter, kadege, mtoto wa ndege anaitwa nini? Kida. Kiota ni? Oh, kuna kiota, kida. Oh, sasa kida ni mtoto wa, tumeambiwa ni mtoto wa ndege. Akijifunza kupepea, kapanda, kapaa, kapaa, kapaa. Akapigwa sana huko juu na baridi, akashindwa kupepea, kaanguka chini. Penye alianguka, alianguka kwa zizi la ng'ombe. Wakati alianguka kwa zizi la ng'ombe, Ng'ombe nayo sijui kama ilikuwa madharau ama ilikuwa nini. Ng'ombe ikarudi nyuma ikaisusulia, ikaisusulia. Ajisaidia tu pale kwa ile kadege ikamaliza. Nayo paka imekaa tu pale inajiangalilia tu. Kumbe ile ng'ombe ilikuwa inadhania inafanyia ile kadege kuifunika iishe. Lakini sasa ile kajoto ikasaidia ile kandege. Kaanza kutoka pole pole, pole pole, pole pole. Pole pole. Nayo paka imekaa tu pale juu inajiangalilia. Wakati kalichomoka tu hivi, paka nayo ikateremka. Ikiwa imejawa na huruma sana, kaanza kukapanguza, kapanguza kadege, ikapanguza, ikapanguza. Kwa hiyo imejawa na huruma sana. Wakati iliona kamekuwa kasafi, paka ikakakura. Sasa hiyo imefanya kazi kubwa sana ya kuipanguza. Sasa hiyo kadege kameanza wakati tu kamevuta joto, paka ikapanguza ikakakura. Kwa hii dunia kuna watu ambao wanaweza kukufanyia kitu wadhania wamekumaliza. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao wanaweza kukufanyia kitu uone kweli hawa wamenimaliza. Lakini wacha tuwachukue kama catalyst kuliko ambao watakuja kutuchekesha. Unafanya vizuri, unafanya vizuri. Ukitoka hapo, sasa huyu alikuwa anaimbisha nini hapo? Mwingine atakuja hapo Karo akwambie, Karo, Karo wina mururi. Kai ucio ni mururi makwagira. Wina mururi. Akitoka hapo akifika na hapo, ucio inaga atia? Sasa hiyo alikuwa anakuchekesha. Bwana asifiwe. Wakati tunakutana na catalyst katika maisha yetu, wacha ikuwe inatutia nguvu. Sauli wakati aliambia Daudi aende, enda sasa kwa vita. Kuna maneno ambayo Daudi alimwambia mazuri sana hapo. Go and God be with you. Bwana asifiwe sana. Go and God be with you. Yaani unaona wale Wafilisti wako pale wameweka vitu zao zote kwa nguvu, mikuki, nini. Lakini mpaka Sauli yeye mwenyewe kulingana na maneno ambayo Daudi amemwambia go and God be with you. Leo hii watu wa AIC Jirani, siku hizi tunasikia kila siku tukitangaziwa deni, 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 deni. Mpaka nasikiria treasurer huruma. I think kama ningekuwa ni mimi treasurer ningekuwa nimeanza kukonda. Treasurer ako na kibali, ako na favor ya Mungu. Yule ako na favor ya Mungu. Sasa hii angekuwa ameanza, kama ningekuwa ni mimi ningekuwa nimeanza kukonda. Juu najaribu kufikiria almost 500 zinatoka wapi? AIC Jirani zinatoka wapi? But today as we walk out, we shall go well and God will be with us. Bwana asifiwe. Tunaweza kosa sana pesa. No Ngai no atuhe geciria o kanini tũngĩtũmĩra tweherie gĩconoko gĩa thirĩ. Bwana asifiwe. Tũtige gũcũthagĩrĩrio nĩ kanitha iria ingĩ. Rorai jirani, kanitha ĩrĩa yothe makĩte harĩa, naiguo mena thirĩ mũnene. Let us go and God be with us. Bwana asifiwe. Tũtirabatara hinya wa mawĩra manene. Hatuhitaji ati tukue na umaarufu wa majina kubwa kubwa. Hatuhitaji kukua na msaada wa sijui kutoka wa nani. Mungu wetu, our God will be with us. Bwana asifiwe sana. Unajua watu ambao wanakuwa ya Mungu, nimefikisha 1 hour. Kwani hii masaa haiendi? Unajua watu ambao wanakuwa wametegemea Mungu, Kuna mtu alikuwa anaitwa Elijah. Wacha tu niguze tu haka tu kadogo tu. Taniruhusu kadogo tu, hata si kuhubiri ni kuguza tu. Kuna mtu alikuwa anaitwa Elijah. Kafika mahali wakaambiana, nyinyi mnaabudu miungu ambao mmejiundia. Mimi naamini Mungu. Tutoe dhabihu tuone ni nani Mungu wa kweli. Bwana asifiwe. Kuna kakitu nataka tuone tu hapo chini ambao huwa anategemea Mungu. Dume mbili zikaletwa pale. Nyinyi chukueni yenyu, Elijah na yeye akabaki na yake. Hawa wakachinja yao. Elijah wakaambia, iteni Mungu wenyu. Kaanza kuitana. Na walikuwa wengi, si mmoja, walikuwa wengi. Wacha waitane. Wacha waitane Mungu, moto itoke juu. Wacha waitane. Fire si fire. Sijui Mungu teremsha moto, tunakujua. Elijah anawaambia, simuitane kabisa, labda ameenda safari. Labda Mungu wenyu ameenda safari. Simumuite. On your free time, hebu soma hiyo historia ya hiyo maneno ambayo nawapea. Inakuwa First King 18. First Kings 18 hapo kwa 20 kuteremka hapo hivyo. Utasikia hiyo maneno ambayo huwa inanitia nguvu sana. Wacha jamaa waitane. Wakakaa sijui masaa ngapi, wanajikatakata mpaka wanatoa damu. Anawaambia Elijah anawaambia, simuitane, labda amelala. Simumuite kabisa. Wakaitana, wakaitana mpaka wakachoka. Sasa hiyo wamejitoa mpaka damu wakijaribu kugaragara huko, wakiitana sijui nini. Ona hationekire. Wacha sasa moto, ona dalili. Hii ule ukiona gatogo ũguo, hata dalili hakukua ya moto. Elijah akamwambia sasa mmeshindwa eh. Sawa. Elijah akamwambia, unaona hii yangu eh. Nataka muone venye watu hawaamini Mungu venye huwa anafanyishwa kazi. Unaona hii yangu eh. Hebu choteni maji muimwagirie. Imundu cia mbari nĩcio na mĩtũngi cigaitagĩrĩria igoka igaitĩrĩria cigacokera ingĩ bado kidogo ongezeni ingine magataha mangĩ agoka magaitĩrĩria imetosha, ongezeni ingine wakamwagiria mpaka ikaroa maji nginya maĩ magĩtherera. Elijah akaambia ni hivyo eh. Anafanya hivyo tu. Elijah amerore ile ũguo ũrĩa othe mareka. Kaenda pale. Elijah akaambia Mungu, niĩ nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga. Bwana asifiwe. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga. Hata wa leo wakati tunaomba, remember those words. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga. Mimi najua Mungu huwa unanisikia. Naomba ujidhihirishe ili watu hawa wajue wewe ndiye Mungu wa kweli. Elijah akĩrĩkia ũguo mwaki pa. Ngai aumaga mwaki. Bwana asifiwe. Ngai aumaga mwaki. Ili uweze kujua hii mambo yote, lazima ukue na Mungu ndani yako. Uweke Mungu mbele. Wakati unamuomba, wakati unamwambia mimi najua Mungu huwa unanisikia, atakusikia juu ako ndani yako. Kĩrĩa gĩ kĩa Ngai tuige mwena wa Ngai. Roho zetu ni za Mungu, mawazo yetu ni ya Mungu. Tusitumainie Mungu. Tunahubiri baka na nyimbo. Kwa hiyo ametuimbia wimbo mzuri sana. I think it was coincidence. Amelaaniwa mtu ambaye hutegemea mwanadamu. Wafilisti walikuwa wametegemea Goliath juu ya urefu wake, juu ya nguvu zake.
Na vyenye alikuwa maybe I think alikuwa amefanya hiyo taekwondo yote, na alikuwa anajua kila kitu na mbinu zote za vita. Wafilisti walikuwa wanategemea Goliath, Waisraeli wakategemea Mungu. Amelaaniwa mtu ambaye ategemeaye mwanadamu. Tumtegemee Mungu. Bwana asifiwe. Tutige gwitegemea aganga. Hao hakuna kitu watatufanyia. Wakati wa kukufa watakufa kama sisi. Bwana asifiwe. Anayetegemea Mungu atabaki, Mungu atabaki kuwa Mungu, na Mungu atabaki kuitwa Mungu. Wacheni tuweke mawazo yetu yote kwa Mungu. Wacheni tutegemee Mungu mambo yetu yote. Kumtegemea Mwokozi wangu tamu kabisa, kuamia Yesu, Yesu nakuamini, nafurahi kwa sababu Yesu, Yesu, Yesu nakuamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Tunapomalizia, hauwezi kupigana vita kama huna Mungu ndani yako. Ndũngĩhota kũrũa mbara ya kĩroho wĩkĩrĩtwo tũkuo tũngĩ tũtarĩ twaku. Hauwezi. Hauwezi. Mungu atusaidie tuweze kuvua nguo ambazo tumewekwa, tubaki na nguo zetu sisi wenyewe, tumtegemee Mungu, kumtegemea Mwokozi yeye mwenyewe. Na ukimtegemea utafurahi, kwa sababu utakuwa umemtegemea Yesu mpendwa na rafiki. Ucio nowe ũtangĩgũtiganĩria. Watu wenyu waweza kutegemea watu wenyu wakuache, waweza kutegemea majirani wakuache, waweza kutegemea marafiki wakuache, waweza kutegemea viongozi wa kanisa wakuache, lakini ukitegemea Mungu, yeye mwenyewe hawezi kukuacha. Tunapotoka, may God be with you. Wakati tunaanza hii wiki mpya, kazi zetu zote tukabidhi kwa Bwana, na Mungu atatuongoza. Bwana asifiwe. Maũndũ marĩa mothe tũgũkorwo tũgĩka, twĩhoke Ngai, tondũ Ngai nĩwe ũgũkorwo agĩtũtongoria maũndũ-inĩ maitũ mothe. Let us pray that we Ngai nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga. Wakati unaomba, wakati mambo imekuwa ngumu, wakati umesokomwa hivi na mambo unasikia ai, penye imefika sina hata, angalia Mungu, mtegemee Mungu. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga. Jidhihirishe ya kwamba wewe ndiye Mungu.
Mungu aweze kuwabariki na azidi kuwatenda mema.